Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1, BI MASHADA, bibi, mama, shangazi, dada. Tupo uwanjani, kijani kikiwa kimetawala. Kunako kijani wanawake wameiona fursa na wameichangamkia. Ni kina nani? Leo tutakwenda kuzungumza na winga. So winga wa Kariakoo, wale wanaenda kununua bidhaa na kuleta. Kwenye soka kuna namba ama kuna mchezaji ambaye ana hicho cheo cha winga, lakini si hiko tu, anachezea namba tofauti tofauti. Ni nani, anafanya nini? Najua kuna wakati umemuona kwa mbali. Safari yake ilikuwaje katika soka? Anafanya nini kando na soka? Yote hayo utakwenda kuyafahamu katika BI MASHADA hii leo. Bibi, mama, shangazi, dada, karibu kwenye ulimwengu wa soka. Leo tunalipiga jaramba kunako michezo, tuzungumze na wanamichezo wanawake ambao wameziona fursa na wakazichangamkia na wakaamua kufanya shughuli ama kazi ya mpira wa miguu. Karibu katika BI MASHADA ya TBC1. Na mtazamaji wa TBC1, kama alivyokueleza leo ni mambo ya kandanda, football, mpira, kuyafahamu yale ambayo pia wanawake wameona fursa na kuamua kuingia kwenye ulimwengu huu wa soka. Na hii leo basi tunaye Fatma Issa Feti Dansa. Feti, vile ambavyo unamfahamu, utakwenda kuyafahamu mengi kutoka kwake, tufahamu safari yake ya kandanda na mpaka hapa alipo. Feti, hongera sana.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuanze na ya kandanda kabla kufika kwenye Feti Dansa. Utatuambia hicho kipaji kingine.
Okay.
Feti alitambua lini kwamba anaweza kuwa mwanamke katika ulimwengu wa soka ama kuingia kwenye soka?
Cha kwanza nimeanza kutambua kwamba mimi nina kipaji cha kucheza mpira nikiwa na umri mdogo, na kwa kuwa nilikuwa na umri mdogo kutokana kulikuwa timu yangu ya Morogoro ilikuwa inaitwa Berin.
Au ulianzia Morogoro kumbe safari, ha?
Yes, yeah, ilikuwa inaitwa Berin kwa sababu timu za kike nyingi Morogoro kulikuwa hakuna. Kwao nikawa nacheza na wanaume na nikasema kwamba ipo siku itatimia, nitapata timu za kike na nitacheza na nitaonekana. Kwa hiyo kwa kuwa kutokana na kulikuwa hakuna timu za kike, kwa hiyo ilikuwa inanibidi mimi nipambane nicheze kwenye timu za kiume, na pia nilikuwa napenda kucheza na wanaume kwa sababu kucheza na wanaume kuna vitu vingi ambavyo utavipata kupitia wao. Kwa sababu wanawake sisi tunajua kabisa kwenye ulimwengu wa soka tumechelewa kidogo tofauti na wenzetu wanaume. Lakini wanaume wanakupatia vitu vingi, watakupatia spidi, nguvu na kila kitu. The more unacheza na wanaume utagain vitu vingi kuliko ukicheza na wanawake. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya mimi ninavyoendelea kucheza na wanaume, ikawa inanifanya mimi niendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia kwa muda mwingine.
Feti, kuna wanawake, mabinti, wasichana ambao wanatamani kuwa kama wewe kwenye upande wa soka.
Yeah.
Hebu tueleze ulianzaje kando na kucheza na wanaume, lakini ni safari kama unavyosema umeanzia Morogoro, ilikuwaje?
Kwa mimi naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu nimeona amenipatia kipaji na nilikiona nikiwa bado nina umri mdogo. Hivyo basi nikasema kwamba kwa kuwa hichi kipaji ninacho inabidi nikiendeleze, na kukiendeleza lazima kufuatisha vile ambavyo vinahitajika ili niweze kufika mbali kule ambapo napataka. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, katika shule ambayo nilikuwa nasoma ya msingi kulikuwa kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Julius, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana michezo. Kwa akawa anatusupport kwenye michezo tofauti tofauti. Kulikuwa kuna mimi nilikuwa nacheza michezo mingi kiukweli. Yaani Mwenyezi Mungu amenibariki kwa hilo. Nilikuwa nacheza football, nilikuwa nacheza handball, nilikuwa nacheza basket, nilikuwa nacheza netball. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa najichanganya mpaka hadi mwenyewe walimu wenyewe wananishangaa, wanasema, "Ha, Fatuma una vipaji vingi tofauti," kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu. Kwa hiyo nikawa najaribu na naweza.
Kwa kwenye kujitafuta tafuta huko kote football, huku mpira wa mikono na nini, ilikuwaje ukajipata kwenye wa miguu?
Naangalia yeah. Wa miguu kwa sababu ndio ilikuwa ni kitu cha kwanza. Kwa hivyo vingine vimekuja baada ya, kwa sababu napenda kujifunza. Kwa hiyo nikawa mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Kwa hiyo nikijifunza kwamba naona labda netball wanavyocheza, naangalia, nikiangalia naona Okay, unahitajika kufanyika hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni mwepesi sana kujifunza. Lakini mpira ndio uko kwenye damu, kwa sababu nikiwa bado mdogo na nilikuwa naona wanaume wanacheza na mimi nacheza nao, tulikuwa tunacheza chandimu. Dar es Salaam waita chandimu, sisi kwetu Morogoro tunaita sodo, mpira wa makaratasi.
Mpira sodo wa makaratasi.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kwamba kwa nini nacheza na wanaume, lakini kuna wanawake wenzangu ambao walikuwa ni wengi ila hawawezi kucheza na wanaume. Watu walikuwa wananiona wa ajabu kidogo kwa sababu
Na ndio swali lilikuwa linafuata hapo. Kwanza nyumbani ilikuwaje wakaruhusu kuingia kwenye soka na walikuwa wanakuonaje, na mtaani pia kwa ujumla ni walikuwa wanakuchukuliaje?
Kiukweli safari hii ilikuwa ni ndefu sana mpaka kufikia hapa. Kwa sababu unajua tena wazazi, familia sometimes wanataka kujenga katika maadili mazuri, the more wanakuona upo na wanaume wanahisi tofauti, like wanaona labda unapotea, unafanya mambo ambayo sio mazuri. Lakini mimi nilikuwa na target zangu kwamba hawa ni wanaume nakaa nao ni kama kaka zangu, wengine labda wadogo zangu. Na kupitia wanaume ilikuwa inanifanya mimi nipate vitu vingi kupitia wao. Kiakili, kimichezo kama hivyo. Marehemu bibi yangu kiukweli alikuwa anakataa sana akiniona tuna wanaume, yani Fatuma mimi sitaki.
Wakati wakikuona wanajua tu uko na wanaume ni mnacheza, au wanajua kabisa kama Feti sasa ameingia kwenye mpira wa miguu?
Yani wanajua kama nacheza mpira wa miguu kwa sababu nikitoka shuleni, kitendo cha kumaliza tu shule, nimemaliza, tumerudi nyumbani, mimi sili, sifanyi chochote, nachukua vitu vyangu vya mazoezi mazoezini. Mpaka marehemu bibi yangu sasa akawa anasema, yani huyu mwanamke gani huyu? Muda wote yeye ni mpira tu, mpira tu, aoshi vyombo, afanye, yani mpira ulikuwa kwenye damu mpaka kiasi cha kwamba nilikuwa nashindwa hata kula mwenyewe, yani baada ya nile niende mazoezini, lakini naona kula naona kama nachelewa. Marehemu bibi yangu akawa ananisemea kwa mama, mama alikuwa ananisupport japokuwa sio hivyo, kuna muda anamsikiliza bibi, si unajua tena Na wao pia hawaoni kwamba mpira wa miguu kutokana na Morogoro kulikuwa hauko sana. Kwa wakawa wanaona kama naweza nikawa napoteza muda pasipo na faida yoyote. Kwa wakawa wananisupport kwamba niwe nasoma sana kuliko kucheza mpira. Kwa kuwa mimi pia nilikuwa siwasumbui kwenye masuala ya masomo, nilikuwa natenga muda wangu kwenye masomo, nitaenda kwenye masomo, na kwenye mpira nitaenda kwenye mpira. Kwa kuna muda walikuwa wanasuasua, lakini walikuwa wananisupport huku, yani
Yaani wako nusu, uko katikati, ni hawajui tuende naye au tumwache ni.
Lakini mimi nikawa nawaambia na wathibitishia kwamba ipo siku moja ambayo haina jina, mimi nitafanikiwa. Na hichi ambacho nakifanya nitakiendeleza mwanzo mwisho, siwezi kukiacha. Na ipo siku nikawa namwambia na promise bibi yangu sasa, ipo siku ambayo haina jina, utanipigia simu, utaniambia mjukuu wangu naomba hela, nitumie hela ya soda. Yaani nikampromise hivyo, na kweli kuna siku moja ambayo nimefanikiwa sasa, nimeshakuwa nacheza timu ya taifa. Akaniambia mjukuu wangu nimekuona kwenye TV, nirushie basi hela. Nikamwambia si ulikuwa unaniambia nisicheze mpira, sasa kwa nini unaniambia unaniomba hela? Ananiambia jamani nisamee mjukuu wangu. Yeah, ndio hivyo.
Safari ya kutoka Morogoro to Dar es Salaam, tusimulie hapo ilikuwaje, na nyumbani baraka zile za bibi, sasa yani mwanamke unawaza mpira tu, na mpaka kuingia jiji la Dar es Salaam ilikuwaje pia?
Cha kwanza safari yangu kiukweli ilikuwa ya kusuasua sana. Lakini mwenyewe nimepambana mno kufikia hapa sana, kwa sababu mimi kidogo yani naweza nikasema mimi mtoto wa mama, lakini sana mtoto wa bibi, kwa sababu bibi yangu mimi ndo
Na bibi umemtaja sana pale, kwa baadaye huko nikuuliza mbona bibi sana ndo ametajwa.
Kwa sababu marehemu bibi yangu ndo mtu ambaye alikuwa anatulea sisi, labda mama yangu anafanya biashara, anafanya kazi, kwa hiyo muda mwingi hapati wa kukaa na sisi, lakini mabibi si unajua tena kama kawaida yao, kazi yao kulea wajukuu. Kwa hiyo alikuwa ananiambia kabisa kuna muda like anavyoniona na wanaume anasema, yani wewe siku si nyingi utapata mimba wewe, utakuwa uchezi mpira tena. Lakini nikamwambia bibi, mimi hapana, mimi hawa ni marafiki zangu tu na hakuwezi kutokea chochote kwa sababu mwenyewe najua nataka nini. Na ipo siku mimi nitafanikiwa bibi, wewe subiri tu nakuhakikishia. Na akasema sawa, tutaona. Yaani mimi najua tu mimi utaniletea tu mimi utapata tu mimba wewe nije tuje kulea.
Vichukuna virembwe.
Yeah, kwa hiyo nimepambana kiukweli. Baadaye nikaona nilivyomaliza form 4 2012 nikasema ngoja sasa niende Dar es Salaam moja kwa moja, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nakuja Dar es Salaam nacheza timu yangu ya Evergreen Queens ambayo iko Temeke. Nilikuwa nacheza mpira nikiwa form 2.
Nikawa nacheza na kuja Dar es Salaam kwa sababu kulikuwa kuna ligi ya mkoa, ilikuwa sio kama sasa hivi kwamba mnaenda mikoani.
Ilikuwaje Evergreen wakakuona au ilikuwaje ukapata nafasi Evergreen?
Kuna mashindano fulani yalikuwa yanaitwa Mzeru Cup ya Morogoro, ilikuwa inahusisha timu tofauti tofauti, tena timu nyingi zilikuwa za Dar es Salaam. Kwa hiyo zilikuwa zinakuja kule kwenye hayo mashindano ya Mzeru Cup, yalikuwa maarufu kidogo. Nilivyokuwa nacheza kwenye timu, kwa sababu tuliunda hiyo timu ya Moro Combine kutokana hakuna timu nyingi Morogoro za kike. Kwa hiyo tukaunda Moro Combine, Evergreen Queens nao walialikwa, Mzizima nakumbuka kipindi hicho ambacho walikuwa kina Sofia Mwasikili, Esther Chabruma na wengine walikuja pale. Wale hao niliowataja ni watu ambao ni masini, walikuwa wanacheza timu ya taifa. Kwa hiyo walikuwa wanakuja, kwa hiyo walivyoniona pale Evergreen wakaona okay, kuna mchezaji mzuri anachezea timu ya Morogoro, atatusaidia baadaye kuja kwenye kucheza kwenye klabu chetu, na tukafanya vizuri. Kwa hiyo nilivyofika form 2 vile nikaona okay, wakanipigia simu niende nikajiunge nao, nikaja Dar es Salaam Temeke, nikawa nimejiunga nao, nikawa nacheza nao hivyo hivyo huku nikiwa na malengo yangu. Lakini nilikuwa nacheza naenda narudi tena kusoma, nacheza ligi labda mechi tatu. Nikimaliza mechi tatu napanda gari narudi tena Morogoro kusoma. Hivyo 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 hivyo. Kwa baadaye ikafika 2012 nikaona sasa kwa kuwa nimemaliza shule, ngoja niende moja kwa moja Dar es Salaam niishi huko huko kwenye hiyo kambi, ili mradi niweze kufocus sasa moja kwa moja, ili mradi nitimize yale malengo yangu ambayo nimejiwekea.
Bibi alikuruhusu?
Bibi yangu aliniruhusu baadaye kwa sababu alishaanza kuona mafanikio, kwa sababu hata nilivyokuwa nasoma hiyo sekondari nilikuwa kiukweli mimi nilikuwa kipaumbele sana. Nimemaliza shule ya msingi nikiwa nacheza michezo mingi. Walimu wakawa wananipenda sana kupitia hiyo hiyo michezo ambayo nacheza. Nilipofika sekondari pia nimeshukuru Mungu nilipofika shule ya sekondari, kwa sababu nimesoma shule ya msingi ya Mwembe Songo, alafu nikafaulu shule ya sekondari ya Mwembe Songo sekondari. Kwa hiyo nikakutana na mwalimu mkuu ambaye alikuwa anapenda michezo. Kwa hiyo akawa ananitolea mfano kwamba Fatuma bwana ni mchezaji mzuri ambaye anatuwakilisha kukiwa kwenye UMISETA hizi, nilikuwa na perform vizuri kwenye michujo kuanzia Morogoro mpaka tunakuja Kibaha, tunafika tunachujwa, lakini mimi bado nipo. Wanaume walikuwa wanachujwa. Sasa wakichujwa hawaendi hawaiwakilishi shule yetu ya sekondari ya Mwembe Songo. Kwa hiyo sasa nabaki mwanamke peke yangu kwenye shule yetu. Kwa hiyo wakirudi sasa wanasema mmemwona bwana Fatuma. Fatuma anatuwakilisha vizuri, anaenda anapanda ndege, anatuwakilisha shule yetu. Kwa hiyo sasa yani huyu inabidi na nyie mcheze muwe kama Fatuma. Kwa hiyo
Bibi haikuwa ngumu kwake kuruhusu kwenda.
yani hiyo baadaye alivyoona akaona sasa hivi hapo mambo yanaanza kujipa, na nikamwambia wewe subiria tu, ipo siku utanipigia simu na kuniambia unataka hela.
Mtazamaji, Feti kutoka Evergreen mpaka Simba Queens.
Yeah.
Ilikuwaje ukajiunga na Simba Queens, ama taarifa za kuitwa sasa na wekundu wa Msimbazi ulizipokeaje ama ilikuwaje?
Kiukweli kabla ya kuja Simba Queens nilikuwa nacheza Evergreen. Evergreen pia kule kuna timu ya kiume. Nikawa nacheza na timu ya, kwa sababu mara nyingi sana
Kwa watu walivyokuja Dar na uko unaendelea pia kucheza na timu ya kiume.
Kabisa, na kitu ambacho na enjoy sana ni kucheza hiyo Evergreen, nikaonekana timu ya taifa. Nikawa nimecheza timu ya under 20, tukawa tumecheza qualify World Cup kipindi hicho under 20, tulifanya vizuri katika baadhi ya mechi, na pia nilivyoitwa timu ya taifa. Baadaye sasa timu ya Simba Queens wakaniita nijiunge na timu ya Simba Queens, lakini sasa kwa mimi kutokana na uwezo wangu nilikuwa nasema kwamba kwa sasa hivi bado kwanza.
Kwa alivyokufuata uliona bado.
Ehe, yani mwenyewe nilikuwa najiona kwamba sijalizika na ule uwezo ambao bado yani muda huo niko nao. Nataka niongeze juhudi zaidi ili nikienda Simba Queens niwe tayari nimekamilika kila kitu. Japokuwa wananihitaji na uwezo wameuona nao, lakini mimi kwa mimi nilikuwa najiona kwamba niendelee kufanya mazoezi na wanaume. Kuna level fulani nikifikia kwamba hata nikienda Simba Queens naonekana kwamba kuna kila kitu ninacho. Kwa hiyo sitafeli. Ehe. Kwa hiyo sasa nikacheza, nikaonekana, nikatoka kwa sababu tangu nimeingia Evergreen Queens nimekaa miaka karibia 8. Kwa hiyo nilivyotoka pale tangu ile 2010 nikaja kucheza timu ya Simba Queens 2018. Nikaja nikacheza ndo mpaka sasa hivi hapa nipo Simba Queens. Yeah.
MVP wa 2018 CECAFA. Mchezaji ni wa kimataifa unajua Feti.
Yeah.
Wakati unaipokea ama unatambulishwa pale kwamba yeye ndio mchezaji bora kwa mashindano ya CECAFA, ulijisikiaje?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana, lakini kabla ya hapo nilipata majeraha. Kama unavyojua nilikuwa nawaambia kwamba napenda kucheza na wanaume, nikawa naendaga kufanya mazoezi huko usiku, mazoezi na Waarabu fulani za anaki huko. Sasa kwa sababu napenda kujiweka fiti muda wote na wanaume napenda kucheza nao, kwa hiyo mimi najifanya kigangwe muda mwingine. Sasa kuna timu nilienda kucheza nayo nikakutana na watu tofauti kidogo. Akatokea mkaka akawa anasema kwamba huyo Fatuma mbona anawapiga chenga huyo? Anachezaje mwanamke huyo? Akawa anahisi kwamba mimi siwezi. Sasa mimi nikataka kumuonyesha kwamba mimi naweza. Mimi nikawa nachukulia ni maneno ya kawaida kwa sababu tangu nilivyokuwa Morogoro timu yangu ya kocha wangu ya Morogoro ambayo ilikuwa inaitwa Berin. Kocha wetu alikuwa anatufundisha kwamba ukicheza na wanaume lazima uwe strong kiakili na kila kitu. Kuna muda wanaweza kukupa maneno ya kukufanya wewe ugive up. Kwa hiyo usiyasikilize. Yaani yaweke kama usikii, fanya kama usikii. Na kweli. Sasa mimi alivyokuwa anaongea vile nikawa naona kwamba anataka kunitoa mchezoni ili nisiwe na confidence yani ya kucheza. Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia kawaida. Baadaye ukaja mpira na okoa hivi, akaja akanikita kwenye ugoko hapa. Akanivunja pale pale. Alivyonivunja nashukuru Mungu nili escape pale pale. Nilivyovunjika wakanichukua pale, mechi ikaisha, nikapelekwa Muhimbili kule Moi. Watu nani madokta wakaniambia amevunjika bwana huyu, inabidi aekwe ogo. Nikakaa miezi 6. Nimekaa nimeugulia miezi 6, nilipata shida kidogo na nikasema kwamba da, safari yangu ya mpira ndo tayari tena imeisha, mimi tena ndo sichezi tena. Nitawaambia nini mimi watu? Na hapo Evergreen sasa ni kuna muda kuna kocha wetu mmoja anaitwa Nyango. Kwa sababu tulikuwa na makocha mawili, mmoja anaitwa Mariam Sianga sasa hivi ameshafariki, na mmoja mwingine alikuwa anaitwa Nyango. Nilikuwa sijamwambia kwa sababu sikuwa napenda kufanya mazoezi na wanaume. Kwa hiyo mimi nimeenda kufanya mazoezi huko, wananitafuta sasa, baadaye wanashangaa mimi nimekuja pale na hogo sasa. Hogo kalipatia wapi? Kumbe mimi nimeshaumia. Lakini nikasema ndo Mwenyezi Mungu kanipangia kwa sababu nacheza siku zote na wanaume, mbona sijaumia? Lakini huenda ikawa ndo Mwenyezi Mungu kapanga Yes, lakini
kupitisha kwenye hiyo njia. kwa miezi 6 ambayo ulikaa baada ya kurudi ulijionaje?
Mimi kiukweli baada ya hiyo miezi 6 kuumia, nilisema maisha yangu ndo yani yameisha na mpira sichezi. Lakini huwezi amini sasa. Mimi ni mtu ambaye sipendi kukata tamaa. Ni mtu ambaye napambana mpaka mwisho. Kweli nikafanya treatment, nikakaa vizuri. Katika kukaa vizuri kama Mungu vile nilivyoumia nikaitwa na timu ya taifa. Nilivyoitwa na timu ya taifa nikawa bado sijapona vizuri, nikawaambia kwamba mimi na matatizo, nimevunjika, bado sijarecover vizuri, naendelea na mazoezi. Na kweli walivyoenda kwenye mashindano, mashindano yakaahirishwa. Baadaye sasa nimekaa mimi huku nafanya treatment, nikawa nimepona. Nilivyopona sasa timu ya taifa wameitwa na mimi nimo. Nilivyoenda ndio hiyo 2018 tunaenda kwenye mashindano ya CECAFA yalikuwa Rwanda. Uwezi amini nimetoka majeruhi, nimecheza mashindano yale ya CECAFA, lakini baadaye nimekuja kuwa mchezaji bora wa mashindano. Kwa hiyo nikaona okay, kumbe inawezekana. Nimetoka injury lakini kuna vitu ambavyo nimevifanya, nilikuwa nime give up, lakini nimekuwa mchezaji bora wa mashindano. Kuna wachezaji wengi walikuwepo na wamefanya vizuri, lakini kwa nini mimi? It means kwamba Mwenyezi Mungu kanipitisha kwenye majaribu, lakini hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Kumbe alikupitisha kwenye majaribu, lakini kuna bora ilokuandalia.
Yes.
Feti ni kiraka eh?
Yeah.
Unawezaje kuwa kiraka?
Kama nilivyokuambia, ni mtu ambaye napenda sana kujifunza. Kwa hiyo kama najifunza, huwa nikikaa napata time ya kuangalia kwamba okay, labda mimi nacheza namba 2. Namba 6 anavyocheza inatakiwa kuchezwaje? Namba 10 anavyocheza inatakiwa kuchezwaje? Kwa hiyo najifunza kupitia wenzangu. Kwa hiyo sasa hata mimi na mimi ninavyojua kwamba mchezaji hautakiwi uwe na namba 1, kwa sababu ukiwa na namba 1 huenda ikawa labda ukakutana na timu, kuna wachezaji labda kwenye hiyo timu kuna wachezaji labda watano wa namba yangu.
kwa namba yako,
Kwa hiyo itakuwa vigumu muda mwingine labda yule ana kocha anamuofa kitu fulani, wewe hauna, una kingine. Kwa hiyo ikakupa shida wewe kucheza. Kwa hiyo inabidi uwe na namba tofauti ili mradi kwamba ukishindwa hapa kule kupo, ukishindwa hapa kule kupo. Kwa hiyo sehemu yoyote wewe unaweza kucheza ili mradi, kwa sababu kucheza mpira ni kote ni sawa sawa tu.
Mtazamaji, Feti yeye ni beki wa pembeni, ni beki wa kati na pia ni kiungo wa kati, yani mzuiaji.
Na pia nacheza sentafu namba 4 na 5. Mara kwanza kipindi cha nyuma nilikuwa nacheza winga namba 7 na namba 8. Kwa hiyo vyote mimi nacheza. Mimi kokote unaponipanga nacheza.
Lakini wewe mwenyewe ukijitazama katika hizo namba zote, ipi unasema mimi nikicheza inakuwa bora zaidi ama mimi ni bora zaidi kwenye namba hii?
Kiukweli mimi najiona kwenye namba zote bora. Kwa sababu zote nazimudu. Na namba 4 na 5 nacheza, namba 6 nacheza, fullback namba 2 nacheza. Kwa hiyo hizo namba ndo yani ukinikosa huku nitaenda huku, kwa sababu hata timu ya taifa nowadays wananipanga namba 6. Kipindi cha nyuma nilikuwa nacheza namba 2 na timu ya taifa mpaka imeniona nilikuwa nacheza namba 4 na 5. Wakaja wakanibadilisha wanacheza namba 2. Kwa hiyo wananipanga kutokana na situation.
Fetu ni kapteni msaidizi wa Simba Queens. Ilikuwaje ukapata hiyo nafasi? Kwa sababu najua kwenye kikosi mpo wengi. Sasa ukapata nafasi kama hiyo. Kuna kitu tu unacho hapo. Mwibie binti ambaye anatamani kuwa mwanasoka hapo baadaye.
Kiukweli kwa mimi ninavyoona ni ukapteni sometimes unakuwa ni the way unavyoongea na wachezaji wako na pia unapambana vipi. Sawa, kwenye timu kuna watu wanapambana, lakini nidhamu, kupambana. Unajua unaweza kuwa unajua mpira lakini usio unapambana. Ila upambanaji wako ndio utakao kufanya wewe kocha kuone kwamba okay, huyu mtu anatuofa kitu fulani. Kwa anafaa kuwa captain. Umeona? Nimekuwa captain kwenye timu tofauti tofauti. Kipindi cha nyuma nilikuwa captain mkuu, lakini sasa hivi sio captain, eh? Wengine wanapata. Kwa hiyo maisha yanabadilika sometimes, eh? Ila kwa mimi nina sifa ya uongozi. Na pia sifa ya uongozi huo nilikuwa ni mtu ambaye nacheza nafasi za nyuma. Kwa hiyo nikiwa nafasi za nyuma mimi nikiwa nacheza ni mtu ambaye napenda kuzungumza, like labda tukabe, tufanye hivi, hapo hivi. Kwa hiyo sasa kutokana na shape timu, naongea, nakumbusha watu majukumu yao, sio kitu rahisi kwa sababu unaweza ukacheza, ukicheza unatumia pumzi nyingi. Kwa hiyo mwingine hawezi kuongea huku anacheza. Kwa hiyo kutokana na mimi nawakumbusha watu na the way najituma, makocha wengi wanaona okay, anafaa kuwa captain. Anafaa kuwaongoza wenzake kwa sababu anawakumbusha majukumu yake na yeye pia ana juhudi za kufanya kitu fulani.
Pretty dancer.
Yes.
Yaani kiraka, yani kila ukitazama una ukiraka yani kila Ilikuwaje ukawa na ukagundua hicho kipaji kingine pia cha kudance?
Kila mahali. Kiukweli bana, naweza nikasema kwamba mimi sijui, ila nahisi nazali hilo limenidondokea kwa sababu familia yangu mimi ni madansa. Mama yangu ni dansa pure kabisa, yani hicho ndo kipaji chake. Kwa hiyo mimi tangu mdogo nikawa namuona mama yangu ana dance na mimi nafuatisha vile vile. Kwa hiyo isingekuwa mpira, ningekuwa dansa moja kwa moja. Kwa hiyo kutokana na mimi nilikopo mama yangu ni dansa tangu akiwa na umri mdogo. Na kiukweli ndo kazi yake. Ndio ilonifanya mimi mpaka nasoma, nafanya vitu vingine, analisha familia. Yeah.
Kuingia kwenye soka, binti mwanamke ambaye anatufuatilia, kitu gani ungeweza kumshauri au kumwambia kutokana na panda shuka milima Uluguru ulikuwa unatuambia hapa, panda shuka za soka la wanawake?
Yeah. Kiukweli safari ya mpira ni ngumu sana. Kama ni ngumu, kuna vikwazo vingi tofauti, kwa sababu hata mimi nimepitia hivyo vikwazo. Ushawishi uko mwingi, kwa sababu nilikuwa nakutana na watu wanaweza wakaniambia like, Fatuma wewe mpira utakusaidia nini? Hauwezi kufika kokote, sijui timu za kike hakuna. Mimi yani nikawa yani sisikilizi. Yani hata naweza nikasikiliza pale, lakini linaingilia huku linatokea huko, sababu mwenyewe najua nataka nini. Na mimi nina imani kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi na Mwenyezi Mungu ambavyo amepanga, amekupangia, basi itakuwa. Muhimu kuto kukata tamaa. Kwa hiyo hata kama kutatokea na vikwazo kiasi gani, simamia kile ambacho unakiona ni sahihi na kipambanie mpaka mwisho. Mimi nina imani kinakuwa. Lakini ukiwa na moyo wa kukata tamaa, hauwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote, sio tu kwenye mpira. Kwa hiyo lazima kwamba mimi nimeweka kwamba natakiwa kufika sehemu fulani, basi inabidi ufanye juhudi zozote, kama kwa kutembea, kwa kukimbia, ili mradi ufike ile sehemu. Lakini ukisema kwamba unaingia uvivu, kwamba mtu anakuambia kufika pale ni mbali, huwezi kufika, na wewe unasema kwamba basi mimi siwezi kufika, basi hauwezi kufika safari yako.
Lakini ukipambana mpaka mwisho ukaepukana na vikwazo, kwa sababu vikwazo vingi sisi watoto wa kike sometimes unakutana na watu labda wanakuapproach wawe na wewe wafanye hivi, unaachana napo kwa sababu wewe ndio unajua unafanya nini. Lakini ukisema kwamba mimi basi unajilegeza legeza, huwezi kufanikiwa.
Feti, hapo hapo kwenye kuapproachiwa ni mtu kufuata kuomba pengine kuwa na mahusiano na wewe. Inasemekana kwa ninyi inakuwa ngumu kwa sababu wanaona tayari ninyi ni wagumu, yani kwa maana anaona huyu atanisumbua, mara ataenda kwenye mechi zake. Wewe kwako imekaaje?
Kiukweli sisi ni watoto wa kike. Kama ni watoto wa kike, kuna muda wake, kuna muda wa mahusiano na kuna muda wa kazi, ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi wengi wao wanashindwa kutofautisha, ni kwamba unajua sisi kazi yetu ni ya mpira, ujue mpira na kuna vitu ambavyo ukivifanya ukivichanganya hauwezi kufanikiwa. Kwa watu wengi sasa wanaogopa kwamba nikibezi sana kwenye mambo hayo nitakuwa nitaharibikiwa. Kwa sasa mwisho wa siku anaona kwanza niviweke wapi pembeni. Kama huna nidhamu inamaanisha utashindwa kufanya mazoezi, utashindwa kujiwekea muda wako wa mazoezi na kila kitu, na kuna mipaka ambayo utashindwa kuiweka ili mradi kufanikiwa. Kwa hiyo nidhamu ndio kila kitu, juhudi unaweza ukawa unajua, lakini juhudi pia hauna. Kwenye maisha ya sasa hivi lazima upambanie kile kitu. Kwa hiyo kama hauna juhudi ya kupambana hauwezi kufanikiwa. Kwa lazima ujitume ili kupambania, ili kufikia malengo yale ambayo unayahitaji, na nina imani hiyo kila kitu kitakuwa sawa inshallah kwa uwezo wa Allah.
Asante sana Feti.
Karibu.
Kila kitu kinawezekana inshallah, kama alivyomalizia kwa uwezo wa Allah, na ndivyo ambavyo tunakamilisha kuzungumza na Feti Fatma Star ambaye tumetembelea kufahamu mengi kuhusiana na safari yake ya kandanda mpaka hapa alipo. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1.